Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya bunayya, ewe mwanangu, idha dakhalta ala ahlika fasallim, utakapoingia kwa watu wako wa nyumbani au katika nyumba zako toa salamu. Yakun barakata alaika, hii itakuletea wewe baraka, wa ala ahli baitika, na kwa watu wako wa nyumbani. Ndugu zangu katika imani, maneno haya ilikuwa ni usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akimwambia Malik kama mtoto wake. Alikuwa anamuhusia, unapofika nyumbani kwako hakikisha kwamba unatoa salamu. Hii itakuletea baraka kwako wewe na kwa watu wako wa nyumbani. Baadhi yetu watu wanapofika katika majumba yao hawasalimii watu wao wa nyumbani wala hawatoi salamu katika majumba. Ni sunna mtu unapofika nyumbani kwako, mtu unapoingia chumbani kwako kutoa salamu. Kitendo kile cha kutoa salamu kinaondoa mambo mabaya katika nyumba yako, lakini pia kinaleta faraja, kinaleta furaha, kinaleta mapenzi baina yako wewe na watu wako wa nyumbani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuingia katika majumba yetu kwa kutoa salamu kwa watu wetu wa nyumbani, na iwe sababu ya sisi kupata baraka na kupata baraka watu wetu wa nyumbani. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.